My name is Hussein Mohammed, the current Chief Officer, Agriculture and Livestock. Today we have flagged off PPR vaccination. It's an exercise that will go for 7 days, starting from today. It covers 4 sub-counties. We have 6 teams, 2 Wajir West, 2 Wajir South, 1 Eldas, and another 1 Wajir North. This is a disease control measure, and as you know, as a county, we are facing a long drought for a period of 4 seasons, and the livelihood of this county depends on livestock, and it's the core function of this department as a service department to vaccinate livestock, and so that we can have a proper livelihood within our common mwananchi. It is only source of, can I say, the source of and revenue they have, the only source of finance they have. And it is my hope this exercise will be successful, and inshallah, after the budget is approved by the County Assembly, we'll do regular and vaccination, and hope as a department it's part of our core function and we'll achieve it, inshallah.
Kwa majina naitwa Dr. George Kiprono Sing'oei, mimi ndio County Director of Veterinary Services Wajir County. Leo ilikuwa siku ya kufanya kitu inaitwa flagging off ya PPR vaccination. Tunachukua nafasi hii kushukuru County Government of Wajir kusaidiana na shirika la Save the Children kwa kusaidia sisi tufanye vaccination ya mifugo kwa ugonjwa inaitwa PPR ambayo inadhuru mbuzi na kondoo. Tunajua kwamba mbuzi na kondoo ndio wanyama ambao kila mwananchi yule mdogo ako nayo, na ndio wanasaidia kwa mambo yao ya chakula, school fees, ile basic needs yao. Kwa hivyo leo tumeanza chanjo ya siku 7 ambayo inalenga sub county 4 ambao ni Wajir South, Wajir West, Wajir North na Eldas. Tumetuma timu 6 ambayo iko na watu 6 ambao watafanya kazi kwa siku 7. PPR ni ugonjwa ambao iko na sisi. PPR inaleta madhara maana inaua mbuzi na kondoo kwa wingi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama idara kuchanja mbuzi zetu ili wananchi wasipoteze, maana tumesema ndio backbone ya economy yao.
How many animals are you targeting?
Hii mpango ya siku 7 tunatarajia kuchanja mbuzi 120,000, mbuzi na kondoo, pamoja na kupea dawa minyoo. Pali ng'ombe, ngamia wameletwa, hatutawarudisha, tutaweza kuwatibu ugonjwa wa minyoo, lakini kwa chanjo ni mbuzi na kondoo peke yake.